Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, mimi ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tuko hapa Kayanga ambapo tumekuja kwa ajili ya kuwa na mazungumzo na semina ambayo inahusiana na mradi wa Adolescent Girls Empowerment, kwa kifupi ni AGE. Tunatamani kujua masuala mbalimbali yahusuyo mtoto wa kike bila kumwacha nyuma yule mtoto wa kiume. Na hapa ninatamani kujua kutoka kwa Ida ni vipi watoto wanajisikia pale mzazi anapomzuia usifanye hiki bila kumwambia kwa nini anamwambia usifanye, au usitumie simu bila kumwambia madhara ni yapi akitumia simu katika umri mdogo. Ida, mambo?
Poa.
Hujambo?
Sijambo kabisa.
Mzima kabisa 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 kabisa.
Mzima. Ndio.
Shule ya sekondari ya Ruhinda.
Ruhinda.
Mimi natamani utuambie ni vipi huwa mnajisikia watoto pale mzazi anapokuambia usifanye hiki, kila unachotaka kufanya usifanye, na wala hakuambii kwa nini usifanye. Mtazamaji, mimi ninakimbia kurudi nyuma ya kamera kwa ajili ya kumleta kwako Ida.
Kiujumla huwa tunajisikia vibaya pale mzazi anapokuambia kwamba aise, hiki kitu usifanye, lakini hakwambii ni kwa nini anakuambia usifanye. Anakuambia wewe hutakiwi kutumia simu, lakini hakwambii madhara ya hiyo simu ni yapi. Na ndo maana kwa wingi waga tunajikuta tunatafuta, tunachimba kujua kwa nini mama ananiambiaga nisitumie simu, kwa nini mama ananiambiaga nisifanye hivi. Natafuta kujua ili nijue kwa nini mama anasemaga, kwa sababu mama anaponiambia usifanye hiki, lakini haniambii nini madhara ya kile anachoniambia nisifanye. Lazima tu nitajaribu, nitatafuta kujua kwa nini mama ananiambiaga nisifanye hivi. Na ndio maana muda mwingine tunajikuta tunafanya mambo ambayo yanaweza kutupelekea tunaharibikiwa. Unaweza ukashawishiwa na mtu akakugeia simu na ukaanza kuitumia, kwa sababu mama ananizuia nisifanye, nataka nijue kwamba ndani ya simu humu kuna nini. Ndio maana nikipewa simu sitokataa, maana nahitaji kujua ndani ya simu mule kuna nini. Ndio maana mama, kwa nini mama ananikataza? Kwa hiyo lazima nitaichukua ile simu, na nikishachukua ile simu ndo pale tunajikuta umeshaingia kwenye mahusiano, mimba za utotoni, na unaweza kupata mimba baadaye ukataka kutoa. Ukitaka kutoa unaweza ukajikuta unapoteza maisha kwa kupoteza damu nyingi, au unaweza ukajikuta umepata maambukizi kwa sababu tu mzazi alikwambia usifanye kitu fulani, lakini hakukwambia kwa nini anakukataza usifanye.
Ida, unafikiri mzazi akikwambia madhara na faida utaweza kutumia kile anachokwambia usikitumie kwa ufasaha, au utaenda ndani zaidi? Kwa sababu tunaambiwa tuwe na kiasi. Sasa unafikiri kwa watoto kuna kiasi kweli?
Ndiyo, ninadhani hivyo, kwa sababu mtoto sio kwamba ni mtoto, ni mtoto, lakini ana uwezo wa kuelewa na kufikiria. Aise, mama aliniambia nifanye hivi, lakini kwa kiasi. Kadri unavyozidi kukua na unavyozidi kwenda stage nyingine, ndio unaweza kujua, mama alikuwa ananiambia nifanye kwa kiasi, mengine nitakuja kuyajua baadaye. Ndio sasa hapo ukishafika umri wa kwako, ukishafika unaweza kuchimba kujua, lakini kwa muda ule, kwa sababu mama aliniambia nisifanye, lakini aliniambia tumia, lakini kwa kiasi. Nitatumia kwa kiasi ili isije kuleta shida.
Asante sana Ida. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, mimi niko na wanafunzi kwa siku ya leo. Huyu ni Ida kutoka shule ya sekondari ya Ruhinda na ninamkaribisha kwako Neema kutoka shule ya sekondari ya wasichana ya Bweranyange. Hii inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante sana Ida, nikutakie masomo mema na kuwa na kiasi katika kila kitu.
Asante.
Karibu.
Kwa jina naitwa Neema Samson Chaimbo, ni mwanafunzi wa Bweranyange Girls Secondary School. Kwa kweli upande wangu waga, labda niseme majority kwa najisikia vibaya. Kwa nini? Mzazi anaamini kwamba anapomruhusu mtoto kushika simu au kuangalia TV, sana sana kwenye simu, wazazi wengi wanaamini hivyo, wanakata kuwapa watoto simu wakiamini kwamba anapompa mtoto simu, kwamba kwa mfano mimi mtoto wa kike, wanaamini kwamba Kwenye hiyo simu nikiwa na chat, nitachati na boys tu na so girls. Kwa hiyo naamini kupitia labda chatting hizo unaweza kushawishika. Hawajui kwamba mtoto wa kike kushawishika au mtu yote kushawishika ni maamuzi yake, lakini kuna wengine wamepanga. Kama mtoto alipanga maybe nitapenda ikifika miaka fulani na sio sasa hivi, hayo ni maamuzi yake, wewe hawezi kushawishika. Lakini mzazi unapojaribu kumwelezea labda natumia simu hii vizuri na sio kwamba jinsi unavyofikiri, lakini mzazi hawezi akaamini. Kwa hiyo mimi nasema uwaga tunajisikia vibaya. Hata kuangalia TV wanaamini kwamba labda kupitia channel mbalimbali, au wazazi wengi wanaamini kwamba sasa wale washika dini wanaamini kwamba mtoto anapoangalia muziki anaharibikiwa. Akumbuki kwamba tunatakiwa mambo ya duniani kidogo na mambo ya Mungu. Sasa tu the first one is God na mengine anaendelea kama kawaida. Sisi ni binadamu, we are not perfect always. Kwa hiyo inatakiwa ndio tupo kwa Mungu, lakini na mambo ya dunia at least kusikiliza muziki haimfanyi mtoto kwamba akaharibikiwa. Kwa hiyo wazazi walijue hilo, na kwamba wale wazazi wengine nipenda kushauri wanafungia watoto, wanaita watoto wa geti kali. Wanaamini kwamba akimfungulia mtoto labda kumtuma sokoni, hasa sana watoto wa kike wanaamini kwamba ataenda kuharibikiwa, sijui anakutana labda na boys kule anaweza kupata vishawishi, ajui kwamba hayo ni maamuzi ya mtoto kufanya, iko ni rahisi. Na wakumbuke kwamba mtoto wa kike halindwi bali anajilinda. Kwa hiyo wenyewe waga wanafia kwenye kitu kimoja, bila hawawezi kuamini kwamba mtoto wa kike ndio anakilinda iko kitu. Kwa kutumia kitu hiko anaweza kupata sijui mimba, sijui nini. Akumbuke kwamba iko kitu kinalindwa na mtoto mwenyewe, na waache kuwafungia watoto sijui kuwaita geti kali. Shauri wazazi au nipende kusema waachane kukubaliana na hili kwamba wanawapa the first priority watoto wao wa kiume. Wanaweza wakawakabidhi simu watoto wa kiume watumie wakiamini kwamba hawataharibikiwa, na kuacha watoto wa kike wasitumie simu wanaamini kwamba wataharibikiwa. Wakumbuke kwamba anapompa mtoto wa kiume simu akiamini kwamba hataharibikiwa, akumbuke mtoto wake wa kiume huyo kuna mtu labda anampenda, anaweza akasababisha matatizo kwa huyo mtoto wa kike mwingine ambaye mzazi huyo aliyompa mtoto wa kiume simu anaamini kwamba hataharibikiwa. Kumbuke kwamba ndio huyo huyo anayeharibu watoto wa kike wa wengine.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, sasa huyu ndiye mwenye mradi. Yeye ni mchungaji katika Diocese ya Karagwe, sijui ni mchungaji namba ngapi, lakini ni mchungaji katika Diocese ya Karagwe namba 60, ambaye anasimamia mradi wa Adolescent Girls Empowerment, kwa kifupi AGE. Na hapa uniruhusu nimlete kwako. Sasa baada ya kumleta kwako, yeye atatuambia moja kwa moja mradi huu unahusiana na kina nani na nani. Karibu sana mchungaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo umesema, majina yangu ninaitwa Respina Natsoni, ni mchungaji na ni mratibu wa mradi huu wa AGE, na mradi huu unahusika na watoto wa kike lakini bila kuwasahau watoto wa kiume, na unahusika na watoto wa kike walio katika shule za sekondari pamoja na shule za msingi. Mradi huu umekuwepo kwa zaidi ya miaka 15 sasa na umeendelea kuwafundisha na kuwawezesha vijana, hasa vijana wa kike, kuweza kujitambua, kutambua makuzi yao, miili yao jinsi inavyobadilika na changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo wakati huu wa kipindi cha kubalee. Kwa hiyo mradi huu wao tunawafundisha elimu ya afya ya uzazi, namna gani wanaweza kujitunza, namna gani wanaweza kuepuka na mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukatili wa kijinsia, lakini tukiwasisitiza sana habari ya wao kuweka malengo yao ya baadaye na kuweza kuyatimiza bila kukwamishwa na changamoto za makuzi au changamoto za balehe kama tunavyosema rika balehe. Kwa hiyo tunawawezesha na elimu ya afya ya uzazi, namna nzuri ya wao kujitunza na kuweza kufanikisha malengo yao na kuwasisitiza habari ya umuhimu wa elimu na masuala mazima ya afya yao ya kujitunza. Kwa hiyo mradi wetu unahusika na watoto kuanzia miaka 10 mpaka miaka 19 katika shule 10, 5 zikiwa za wilaya ya Karagwe na 5 za wilaya ya Kyerwa. Katika 5 hizi za wilaya ya Karagwe ni shule 3 tu za msingi na shule 2 za sekondari, lakini kwa miaka mingine ya nyuma, miaka 12, tumekuwa tukienda hata vyuoni na kwenye vyuo vya kati vilivyoko katika maeneo yetu ya wilaya ya Karagwe na shule za sekondari pia. Kwa mradi wetu umefanya kazi kubwa, umewasaidia vijana wengi katika masuala yao ya makuzi na kujitambua, na wengi walioanza na mradi huu sasa hivi ni watu wakubwa na wamefanikiwa katika maisha yao na hasa katika uwanja wa elimu. Kwa hiyo tunakusanyika mahali hapa leo kwa ajili ya kuendelea kufundishana, na hapa tunaandaa, sijui niseme ni kikosi kazi, lakini tunawaita watu ambao wataweza kupeleka elimu hii kwa jamii inayotuzunguka kwenye maeneo yao wanakokaa, waweze kutoa elimu hii ya afya ya uzazi na masuala yasiyo kujitambua kwa watoto wa kike na watoto wa kiume na masuala ya ukatili, ili tuwe na jamii iliyo bora na imara, yenye furaha na yenye maendeleo kwa ujumla.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo hapa Kayanga, usharikani Kayanga, lakini tupo ukumbi wa Bishop Mkuta Memorial Conference Center ambao upo hapa Kayanga na unamilikiwa na Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niko na mama mchungaji, lakini yeye ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Karagwe. Sasa kutokana na mradi huu kudeal na watu wote, pia kuna kitengo ambacho kinashughulika na ukatili katika mradi wa Adolescent Girls Empowerment, na ninaamini ndio maana upo hapa. Mtazamaji, mimi namwacha kuelezea kuhusiana na hali ya kiukatili hapa wilayani Karagwe, kama kuna hatua labda tumeipiga kutoka juu kuja chini au kutoka chini kwenda juu, atakwambia. Nitarudi nyuma ya kamera kwa ajili ya kumleta kwako mama mchungaji, lakini usisahau kwamba niko Noviata Karoro, yeye anajiita Noviata Murashan, mimi nimemwita Noviata Karoro. Yeye atakuja kuongea kwa niaba ya wazazi walio wengi ambao amewawakilisha katika semina hii. Wote hawa watakuja hapa mbele wakati mimi nikiwa nyuma ya kamera. Karibu sana mama ustawi wa jamii wilaya ya Karagwe.
Asante, asante sana.
Umependeza sana.
Asante. Mimi kama nilivyotambulishwa kwa majina ninaitwa Woksi Mareus Kaihura. Mimi ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya wilaya Karagwe. Pamoja na majukumu mengi makubwa niliyonayo kama afisa ustawi wa jamii, moja kubwa ni la kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia na unyanyasaji kwa watoto. Nikisema tulikotoka na nikilinganisha na kwa sasa ambapo tupo kwa sasa, mara nyingi utasikia kwamba ukatili uko juu, ukatili umeongezeka, lakini sisi kwetu ni mafanikio makubwa, maanake elimu imetolewa, watu wamejua ni wapi pa kuripoti matukio ya kiukatili, lakini pia ni wapi pa kusemea. Ndio maana tunaiona namba imekuwa kubwa. Kwa nini ukatili? Kwa nini ukatili? Ni tofauti na siku za nyuma, watu walikuwa wakifanyiwa ukatili hawawezi kuripoti wala hajui atatoa taarifa wapi, atapata msaada wapi. Lakini kwa sasa mtu anaweza kusema nipeleke wapi taarifa yangu, huu ukatili niliofanyiwa nianzie wapi, niende hospitali, niende polisi, niende ustawi au niende wapi? Kwa maana tunaendelea kutoa elimu tukishirikiana na wadau mbalimbali. Tunao wadau ambao wamejikita kwenye eneo hili. Mradi mmoja wapo ni mradi huu wa EJI. EJI wamekuwa wakipinga ukatili mashuleni, wakidili na masuala ya watoto wa kike, lakini pia bila kuwasahau watoto wa kiume, wakielimishwa jinsi watakavyoweza kujitunza, lakini pia wanapopitia changamoto ya kiukatili watoe taarifa wapi. Kuna walimu ambao wamefundishwa ni wanasii, wao wanaweza kuwapelekea changamoto zao, lakini pia wakatoa taarifa na hawa watoto wanaweza kusaidiwa.
Kwa jina naitwa Noviata Mlashani, ni mke wa mchungaji Juvenali Karoro. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa tu elimu kwa ajili ya wazazi wenzangu ambao tunashiriki wote kulea watoto wetu.
Tumekuwa na mabadiliko makubwa sana hasa kwenye malezi, na tunayaona matokeo ambayo saa nyingine sio mazuri, lakini matokeo mengine ni mazuri. Kwa matokeo ambayo ni mazuri ni kwa yule mzazi ambaye anashirikiana na mtoto kwenye malezi kuanzia akiwa mdogo sana. Na ninachosema hivyo ni kwamba unakuta wazazi wengi kwa kweli tumekuwa tukiwaacha watoto wetu wakiwa wadogo. Tunawaacha labda nyumbani, saa nyingine wengine wanakuwa na wadada wa kazi, tunawaachia vitu vingi sawa, mahitaji yote sawa, lakini kwenye jambo moja la malezi hilo tumejisahau, hasa kuwaelimisha watoto mambo ya mabadiliko ya mwili. Kwa hiyo unakuta labda ni mzazi ana binti hajawahi kumwambia habari za mabadiliko hata siku moja, kwamba ukikua kuna hili litatokea, kuna hili litatokea. Hapana. Na tukitoka kwenye shughuli zetu, mara nyingi tumekuwa tukifika na tunataka matokeo mazuri. Tukifika kwenye matokeo mazuri hatuwezi kuyapata kwa sababu sisi wenyewe hatujawa walimu wa watoto wetu. Kwa hiyo wale ambao wamepata matokeo mabaya, unakuta mara nyingi sana wazazi tunawalaumu watoto na tunasema watoto wa siku hizi. Watoto wa siku hizi. Kwa hiyo unakuta lawama nyingi zinaenda kwa watoto. Hatujashiriki kabisa kuwaambia. Na wazazi wengi sana tumekuwa tunapenda kusema usifanye hiki, usiangalie TV, usishike simu, usifanye hiki. Lakini mtoto hatujamuelimisha kwa nini asiangalie TV, kwa nini asishike simu. Tunahangaika sana na matokeo, usifanye hivi, lakini mtoto kwa nini? Na kwa hiyo mtoto atapenda kujua kwa nini mama yangu ananiambia au baba yangu ananiambia nisiangalie TV. Matokeo yake nyumbani ukiizima utamkuta kwa jirani, atakaa kule kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na wadada wa kazi, ukija ule muda ambao unakuja kazini, mtoto utamkuta nyumbani. Na bahati nzuri akienda kwa jirani kama anakuwa amemsaidia zile hekaheka za pale nyumbani. Kwa hiyo unakuta malezi hapo. Kwa hiyo sasa akienda kwenye TV atakachokikuta kule kwa jirani anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo unakuja kushangaa watoto wanafanya mambo mengi makubwa ambayo mzazi hata huyajui. Kwa mfano unakuta labda tabia, anaweza kuiga tabia, unaweza kukuta labda familia ile kila Jumapili mnaenda kanisani wale wa Kristo, lakini unashangaa hizi tabia mtoto amejifunza wapi? Unakuta mtoto anajua labda tuseme labda miziki fulani ambayo wewe huijui, labda michezo fulani. Wengine watoto wamekuwa wakishiriki hata na matendo mabaya ya kujamiiana wakiwa wadogo. Unajiuliza haya mtoto aliyatoa wapi? Mimi kwangu labda kwangu niko vizuri. Lakini kumbe hukushiriki kufanya nini? Kumlea mtoto na kumueleza kwamba jambo hili liko hivi na liko hivi. Na wazazi wengi ukikuta wazazi wa hasa wa upande wa baba wanakuwa wanawasukumia wakina mama kwamba labda mama atafanya vile, kwa upande labda wa kumuelimisha mama atafanya vile. Lakini wewe baba usipofanya kwa mtoto wako, ujue kuna baba wengine watafanya kwa mtoto wako huyo huyo. Kwa mfano mzazi unaona kabisa mtoto ni binti, anakuwa yuko kwenye mabadiliko kwa mfano ya kubalee, lakini haushiriki kumpa zile sodo, pads wanasema pedi kwa mfano, au nunui, wewe unasema mimi ni baba, mama atafanya nini? Atanunua. Lakini yule mtoto binti akikutana na mbaba, wanawaita mafataki, akikutana naye anasema binti, una shida gani? Atamuelezea shida alionayo. Na baada ya hapo unafikiri kitu gani kitaendelea? Kwa hiyo wazazi tumekuwa ni kama vile watoto sio wa kwetu, lakini huku tunataka matokeo mazuri. Na wale ambao wanashiriki kuanzia mwanzoni, unamwambia mtoto madhara ya simu, unamwachia wazi. Kama ni TV, mwambie wazi kwamba ukiwa unaangalia vipindi, kwa mfano vipindi gani ambavyo vitakuelimisha. Kama ni mtoto wa primary, kuna programs nyingi kwenye TV ambazo zinakuwa na kuelimisha watoto. Mwambie, mweke wazi ili mwenyewe akifika hapo atasema kweli baba aliniambia, si ndio? Kweli mama aliniambia, sawa eh? Kadri anavyoendelea naye mwenyewe ataona kwamba hapa ni kibaya. Matokeo utakuta anajua mabaya, anajua mazuri. Kwa hiyo ataamua mwenyewe. Kwa hiyo akiamua mazuri ataamua kwa sababu, akiamua mabaya ataamua kwa sababu. Kwa hiyo sisi wazazi tusikazane sana, tusitike ni kukataza usi usi. Hiyo usi nafikiri ilikuwa ni sisi zamani ambao tulikuwa kipindi kile Dada Merabu, kipindi kile unajua hatukuwa na TV nyumbani kwetu, wala hatukuwa na simu wala na magari. Tulikuwa tunaona mara moja kwa wiki ilikuwa inapita basi moja kijijini. Kwa hiyo mzazi ulikuwa ukipita tu ukamwambia wewe watoto chezea hapa nitawakuta. Na kwa kweli ulikuwa ukija unafanya nini? Unatukuta, kwa sababu hatukuwa na kitu kingine zaidi ya kucheza tu mpira na mambo ya kawaida. Lakini sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinapita kwenye macho. Utandawazi ni mzuri na umekuwa kila sehemu, mpaka vijijini, mpaka kila sehemu. Kwa hiyo wazazi nafikiri tubadilike. Wazazi tubadilike kulingana na nini? Na mabadiliko ya utandawazi inavyokuwa kwenye jamii. Kwa hiyo lakini pia kikubwa zaidi ni mzazi kuwajibika. Mzazi kuwajibika kabisa. Tusiwaachie walimu, tusimwachie mtu mwingine. Wewe ni mzazi, wajibika kwa wajibu wako. Mnunulie mtoto nguo, mpe malazi mazuri, mpe mavazi mazuri. Shiriki kwenye malezi, tabia zake, mwelekeze mtoto. Na anachanganyikiwa unajua, eh? Anakutana na vitu vingi vinamchanganya, anakosa mtu wa kufanya nini? Wa kumuelimisha. Akikuta mzazi nyumbani unakuta ni wakali sana, si ndio? Anashindwa jinsi ya kumuuliza baba, anashindwa jinsi ya kumuuliza mama. Kwanza wazazi wenyewe hatupatikani siku hizi, si ndio? Hatupatikani, tunaamka asubuhi tumeondoka, tunarudi tunakuta watoto wameshalala. Kwa hiyo uwajibikaji ni muhimu sana kwa wazazi. Na kwa kweli mimi nasisitiza kwamba wazazi tu wajibike.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese. Sasa niko na watu mbalimbali mahali hapa. Tumewaona wanafunzi, tumewaona mwakilishi wa wazazi, tumemwona mchungaji ambaye sasa ndo msimamizi wa mradi, lakini hatukumwacha nyuma afisa wa ustawi wa jamii. Na hapa niko na mwalimu kutoka shule ya sekondari ya wasichana ya Bweranyange ambayo inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Diocese ya Karagwe. Yeye ni mwalimu lakini ni mchungaji. Mgishagwe Mlekeyo. Bwana asifiwe mchungaji.
Amina, amina.
Heri heri.
Asante.
Heri ya mwaka. Sasa tuko na mradi wa Adolescent Girls Empowerment ambao unawawezesha watoto wa kike bila kuwasahau au kuwaacha nyuma watoto wa kiume.
Ndio.
Kuna mabadiliko yoyote katika jamii ambayo umeyaona? Kwa sababu tumeambiwa mradi una zaidi ya miaka 15 tangu kuanzishwa kwake. Mtazamaji, mimi nakimbia nyuma ya kamera kama kawaida, namwacha kwako mchungaji ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bweranyange. Karibu sana.
Asante, asante. Ninashukuru sana ndugu mtangazaji Merabu Birakashekwa. Kama alivyonitambulisha, mimi ni mchungaji Mgishagwe Mlekeyo ambaye natumika katika shule ya sekondari ya wasichana Bweranyange. Ninashukuru kwa mradi huu mkubwa ambao umetumika katika maeneo yetu ya Karagwe na Kyerwa kwa miaka 15. Ni mradi ambao umekuwa na matokeo chanya makubwa hasa kwa jamii yetu, kuanzia kwa watoto wa kike wenyewe na kwa watoto wa kiume, hata kwa wazazi, kwa sababu elimu imekuwa ikipitishwa kupitia semina, kupitia warsha, lakini kupitia matangazo mbalimbali ya redio ambayo yamesaidia kuleta awareness kwa wazazi namna ya kufanya malezi bora, yani kuwatunza watoto, yani kuishi nao, yani kuwatreat kama watu, sio kama watoto. Kuna wakati ambapo wazazi hasa sisi wa Kiafrika tumekuwa tukiwaona watoto kama sio watu wanajua vitu, sio kama watu wanatakiwa kujua vitu, tunawatreat kwa namna fulani, lakini kupitia mradi wa AGE umetusaidia sisi walimu, sisi walezi, sisi wazazi namna ya kuwatunza watoto wa kike lakini pamoja na wa kiume. Mradi huu wa AGE umekuwa ni kichocheo kikubwa cha mabadiliko katika malezi, lakini katika makuzi pia. Tumeona kuna mambo mengi yakibadilika katika shule zetu. Kwa mfano, katika shule yetu ya wasichana ya Bweranyange tunaona watoto wanaanza kujitambua, wanaanza kuelewa ni namna gani mtoto wa kike anatakiwa kuishi, lakini ni tunu zipi ziko ndani ya mtoto wa kike ili aendelee kuzichochea ziweze kusaidia katika ulimwengu huu. Ukizingatia sisi Bweranyange tuna moto inayosema inamgharimu mwanamke kukuza taifa. Kwa hiyo imetusaidia, AGE imetusaidia kama shule kuhakikisha watoto wanajua ni namna gani mwanamke anatakiwa kuishi ili kuchangia maendeleo ya taifa. Kwa hiyo AGE umekuwa ni mradi bora kabisa, na tukipata miradi kama hii inaweza kutusaidia sana.
Mimi ninakushukuru sana mwalimu na mchungaji kutoka Bweranyange Secondary School. Mtazamaji na mfuatiliaji, mimi na wewe naomba tuagane kwa sasa, siko na la ziada. Ninakushukuru sana mchungaji na asante kwa kutufungia kipindi chetu cha leo.
Akubariki.
Karibu tena.
Amen. Amen.
Asante mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya. Ni mradi wa AGE ambao unaitwa Adolescent Girls Empowerment, mradi ambao unawezesha kumuinua mtoto wa kike lakini bila kumwacha nyuma mtoto wa kiume, kwa sababu wote ni watoto na wote wanatakiwa kukua katika misingi inayompasa mtu kukua kwayo. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante na kwa heri kwa sasa. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.